أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وبارك على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أوصيكم وإياي بتقوى الله أيها الناس. معاشر الحاضرين، najihusia mimi na sote hapa kumcha Mwenyezi Mungu na kumlekea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba, Mtume ametuambia kwamba inni tarikum fikum thaqalain kitabullahi wa itrati ahla baiti, nimewaachia vizito viwili. Mimi nikiondoka nimewaachia nyinyi vitu viwili ambavyo kwamba hamutapotea. Mtume hakuondoka bila ya kuleta suluhisho kutoka wakati alipoondoka mpaka ila yaumil qiyama, na ametuachia vitu viwili, ameviita thaqalain, vizito. Ma intamassaktum, mukishikamana na vitu hivyo, lan tadhillu ba'di, hamuwezi kupotea, hamuwezi kukoseka, mutaishi hayatan tayyiba, maisha mazuri. Na mukiviacha basi mutaishi maisha dhanka, maisha ya kisongo, maisha ya unyonge, maisha ambayo kwamba hayana kichwa hayana maguu. Hutambui usiku umeingia vipi, mchana umeingia vipi. Vitu hivi ni kitabu Allah, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wa itrati ahla baiti, na vizazi vangu wale watu wa nyumbani. Lao mwashikamana na Qur'ani, mukashikamana na watu wa nyumbani, na wao ndio wajuao kuitafsiri na kuiendesha Qur'ani. Tuko kwenye Jamadil Akhir, na kila siku Mwenyezi Mungu ana siku zake. Kuna utukufu fulani ambao kwamba ni lazima uangaziwe. Na leo khutba yetu ya leo ni kuangazia nyumba ya Mtume. Kwa nini nyumba ya Mtume? Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Mwenyezi Mungu asema, Sitaki ujira wowote kwenu nyinyi, sitaki kulipwa kwa kazi yoyote mtakayoifanya isipokuwa kuwapenda nyumba ya Mtume. Na Mwenyezi Mungu amesema katika aya nyingine, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-risa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira. Innama, hakika si lingine, yuridu Allahu, apenda Mwenyezi Mungu, liyudhhiba ankum ar-risa ahla al-bayt, ataka kuwaondolea uchafu watu wa nyumba ya Mtume. Wayutahhirakum tathira, na wawatahirishe wawe ni safi kabisa. Na Mtume sisi tumeambiwa na kwenye Qur'ani kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika huyu Mtume amewajilia nyinyi kama ni fundisho, ni yeye ndiyo Qur'ani. Kana khuluquhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alquran, na yeye Mwenyezi Mungu amemtakasa yeye mzima, ametakasa ulimi wake na sharia yake, akamwambia wama yantiqu anil hawa, hatamki kwa hawa yake, akisema yeye amesema Mungu. Amemtakasa basira yake, maono yake, akamwambia ma zagha albasaru wa ma tagha. Ametakasa kifua chake, ma kadhaba alfuadu ma raa. Ametakasa umma wake, akasema tilka ummatun, nyinyi ni watu ambao kwamba ukhrijat linnasi, mumetolewa katika watu, taamuruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mumechaguliwa, wamechaguliwa, amewatakasa watu wake wa nyumbani. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-risa ahla albayti wa yutahhirakum tathira. Wametakaswa wake zake, ametakaswa yeye mzima, akaambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim. Kwa hivyo mazia ya Mtume, na kila mtu akifungamana na Mtume anakuwa ni mtakatifu. Pale mahali Mtume akiswali pale ni patakatifu, ni raudhatun min riyadhil janna. Pale mahali akipita ni patakatifu. Na watoto wake na wajukuu zake ni hao ambao Mwenyezi Mungu amesema kwamba ni watakatifu. Kisha yeye akatoa wasia mkubwa sana, akasema udhakirukumullahu fi ahli baiti, nawakumbusha kwa watoto wangu. Katika mwezi huu ndio mwezi ambao kwamba alifariki Fatima. Fatima ni mtoto wa Mtume. Katika watoto wa Mtume Watatu ilikuwa ni Fatima baada ya Ruqayya na Ummu Kulthum na Zainab. Yeye ikawa ndio wa mwisho. Watoto wa kiume walifariki wote, wa mwisho ilikuwa ni Qasim. Qasim ambaye mamake ni Maryam Al-Qibtiyya. Mtume alilia sana alipokufa Qasim, akamshika mtoto kabla hajamzika, akasema innal qalba la yahzun, moyo lazima uhuzunike, wal aina la tadma, na jito lazima litoke matozi, wa inna lifiraqika ya Ibrahim la mahzunun, na kukuacha wewe sisi tumehuzunika sana. Makafiri wakafurahi sana, wakasema kwamba mtume ni abtar, amekatika nasaba yake. Lakini Mwenyezi Mungu akamteremshia akamwambia inna a'tainaka al-kauthar, sisi tumekupa wewe al-kauthar. Wengi sana al-kauthar, wanazuoni wametafsiri nyingi sana. Moja ni Fatima, kwa sababu kutokamana kwa Fatima kizazi chake kilienea ulimwengu mzima. Kauthar aliwapa Waislamu wote wakawa ni watoto wake, ikiwa kila mtu ajifakhiri kwa Mtume Muhammad. Wale waliosema kwamba inna shani aka huwa al-abtar, mmoja wao ikawa na yeye pia yuko pamoja na Mtume, mtoto wa Abu Jahal, Ikrima bin Abi Jahli, yule ambaye kwamba alisema maneno haya na yeye ikawa amtetea Mtume. Kwa hivyo hatuna budi tumwangalie Fatima ni nani, twafundishika nini kwa Fatima, Mtume aliamiliana naye vipi, ili kwa sababu ya Fatima tuweze kutengeneza majumba yetu. Ni mfano mkubwa sana. Ulimwengu umeharibika kwa sababu ya wanawake. Mtume kabla hajafa awaambia astausu bin nisai khaira, na wahusia wanawake kuwafanyia uzuri. Mwenyezi Mungu atuambia waashiruhunna bil ma'rufi, waangalieni kwa wema. Je, yeye Mtume alimlelea vipi Fatima? Mtume alikuwa akija akitoka safari, kitu cha kwanza akiingia ingia msikitini akaswali rakateni, kisha hendi kwa mkewe Aisha, anakwenda kwa Fatima. Akimwona Fatima alikuwa akimuinukia na akimbusu, akimpa busu, kisha hufurahi sana, akimuita Ummu Abiha, mamake baba yetu. Mtume alikuwa akitamani mama ampata mama Khadija, akitamani mke akapata mke Khadija. Hakuoa alipokuwa na Khadija. Alipokufa Khadija na Abu Talib, ikawa ni mwaka wa huzuni. Mtoto Fatima alikuwa ni mdogo. Fatima akapata na huzuni kubwa sana kwa kumkosa mamake. Fatima Alizaliwa mwaka wa 5 wakati Ikra ilipoteremka, wakati ambapo kwamba Al-Kaaba yalikuwa yafanyiwa tarmim, hata ikasemekana kwa kuwa hii ni ishara kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Fatma bid'atu minni, Fatma ni sehemu yangu. Faman adhaha faqad adhani, mtu mwenye kumuudhi Fatima ameniudhi mimi. Aliinuka msikitini Mtume mkali sana, na kulikuwa na sababu ya kuyasema maneno hayo. Sababu ilitoka kwamba watu, katika baadhi ya watu walipendelea, kulikuwa na makabila mawili, Banu Hashim na Banu Khuzaima. Haya ni makabila yaliko karibu sana. Abu Jahal atoka kwenye kabila hilo, wakasema kwa nini hatumuozi Ali tukamuoza Fatma binti Abi Jahal? Mtume aliinuka kwenye mimbar akasema, alipoyasikia hayo akasema, mimi si mwenye kuhalalisha au kuharimisha lililo halali, lakini vipi mtoto wa adui wangu aolewe na mtoto wangu ile Ali? Fatma bid'atu minni, Fatma ni sehemu yangu. Faman adhaha faqad adhani, mwenye kumuudhi Fatma ameniudhi mimi. Hii ilikuwa ndio kipimo. Maswahaba wakimpenda sana Mtume na wakimwangalia Fatima ni mtu ambaye kwamba ameshabihi na amefanana sana na Mtume kwa umbo, kwa mwendo, kwa sauti. Sayyidina Aisha asema tulikaa nyumbani tukawaita wake za Mtume wote, tukawa tumwangalia Fatima anavyozungumza na anavyokwenda, tumuona Mtume tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mapenzi ya Fatima ilikuwa ni makubwa sana. Fatima kwa kuwa ni mtoto wa Mtume hakupata feva zozote kwamba yeye ni mtoto wa Mtume. Saidina Ali alimwambia Fatima, nenda kwa babako, hali yako wewe taabani, mikono hiyo imemea imechanuka chanuka kwa sababu ya kubeba kwenda kuteka maji. Huyu ni mtoto wa Prime Minister, enda kuteka maji. Huyu enda kata kuni. Huyu apikia watoto. Nenda kamwombe babako akupe. Mtumishi akenda, akiingia Mtume hayuko. Aliporudi Mtume alipoingia aliambiwa Fatima amekuja hapa. Aisha akamwambia na nini? Asema alikuwa kutaka wewe. Mtume hakuweza kukaa, hakuweza kukaa kwa sababu Fatima amtaka. Akatoka akenda, ni nyumba ya pili tu, akenda akabisha. Jamaa Saidina Ali akamwambia ngoja ya Rasulullah, akamwambia hivyo hivyo, fungueni mlango. Nyumba yenyewe ni chumba kimoja, nyumba yenyewe kitanda ni kimoja, Hakuna makochi, hakuna viti. Kitanda chenyewe firasha yake ni ngozi, walalia ngozi, kuonesha ile zuhudi. Uislamu haukujengeka kwa ustaarabu wa kimapesa, kwa ustaarabu ya kimajumba, kwa ustaarabu ya starehe aina yoyote. Mtume wakamfungulia mlango, akaketi baina ya Ali na Fatima, akawakumbatia, akamwambia Fatima, nimesikia umekuja. Akamwambia naam ya Rasulullah, hali yangu ni namna hii, mikono tafutia na mimi mtumishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka, akamwambia Fatima, nkikupa wewe mtumishi, nkikutafutia wewe mtumishi, kuna watu wangapi wahitajia zaidi yako wewe? Juu ya kumpenda akamwambia, lakini mimi nitakupa kitu, nitawapa kitu nyinyi, mtaona kazi zenu zote zitakuwa zikenda vizuri sana. Akamwambia, kabla hujalala sema subhanallah mara 33, useme alhamdulillah mara 33, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah mara 34. Utaona hiyo ni bora kuliko dunia na vitu vyote. Sayyidina Ali asema tumetoa ile alipotuambia Mtume, tumeona mambo yanakwenda vizuri sana. Na hii ndiyo namna ya kuwatia imani. Kisa cha pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisa cha pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fatima alikuwa watoto balia, hakuna chakula, akaeka sufuria ya maji, akaasha moto, watoto wakatulia, kwa kuona kama kwapikwa chakula na hakuna chakula cha kupikwa. Sayyidina Ali akiingia akamwambia hakuna mashauri, watoto wana njaa. Mtume akatoka akaenda Mtume nyumba ya pili tu, akiingia kwa Mtume, Mtume hali ni kadhalika, uketi siku tatu siku nne wiki hakupikwi ndani ya nyumba ya Mtume. Sisi kitopika siku moja kiyama kitasimama, kelele zitakazokuwa huko nyumbani. Wakamwambia Mtume, nenda kwa Mtume. Kenda kwa Mtume, akiingia Mtume ashamfahamu, akamwambia njoo Fatima, na kuna vitu vimekuja ghanima nyingi sana. Wakaona atapewa vyakula vingi, apewe atoe store. Mtume akamwambia, ya Fatima, nitakupa vitu vitano ambapo kwamba ni bora kuliko dunia nzima. Akamwambia Rasulullah, nipa. Akamwambia nenda rudi kwa mume wako, sema ya awwal al-awwalin, ya kwanza, wa ya akhir al-akhirin, ya pili, wa ya dhal quwwati al-matin, ya tatu, wa ya rahim al-masakin, ya nne, irhamna wal muslimina, ya tano. Ya awwal al-awwalin Wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin irhamna wal muslimin. Akiporudi amuona Sayyidina Ali amekuja mikono mitupu, ambia kuna nini? Akaambia nimepewa zaidi ya dunia na vilioko ulimwenguni. Ametuambia kadha kadha, tuseme ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin. Waliposema basi nyumba ilijaa, kila kitu kikawa chenda sawa sawa. Mtume aliwajaza yakini na zuhudi. Huko ndiko kumpenda mtoto. Alikuwa watoto wake, watoto wa Fatima, Mtume akiwaita watoto wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ana ujauzito akazaa mtoto, akizaa ikawa Mtume papa akaenda mbio. Alipofika akamwambia, yuko wapi mtoto wangu? Ile Hassan. Akamwambia, wamuita nani? Akamwambia, mimi namuita Shabir, vita. Akamwambia, la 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 la, huyu ni Hassan, huyu atakuwa ni Hassan. Mtume akamuhannak, akatukua ulimi wake, akatia kwenye ulimi wa Hassan na akamuhanikia, akamtia kitu cha kwanza ikawa ni mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaketiwa, akazaliwa wa pili. Mtume akisikia akaenda mbio, hamu yake yeye ni nyumba ya Fatima. Alipozaa, alipotoa mtoto akasema, mtoto mumuita nani? Akamwambia tumuita Shabbar, Simba. Mtume akasema la la la, huyu ataitwa Hussein. Hussein minni wa ana min al-Hussein. Hussein ni wangu na mimi nitakuwa na mtu atakayekuwa na Hussein. Akamuhanik pia, akampa ulimi, akamsomea. Kisha baadaye akazaliwa mtoto. Mtume Sayyidina Fatima akaambiwa muite mtoto jina, akaambia siwezi kumtangulia Sayyidina Ali. Akija Sayyidina Ali akimwangalia mtoto, mtoto wa kike, Sayyidina Ali asema siwezi kumtangulia mtume mimi mpaka mtume aje atoe jina. Mtume alipokuja kumtoa jina, kumwangalia, akasema la, siwezi kumtangulia Mwenyezi Mungu. Jibrili pale pale akateremka akasema muiteni Zainab batalatu Karbala, muiteni Zainab shujaa wa Karbala. Alizaliwa na mwingine mtoto wa kiume lakini akafa mdogo, Muhsin. Mtume alikiwapenda wale watoto mpaka saa nyingine alikuwa siku nyingine akenda, alikuwa akifika pale nyumbani alikifanya kama ngamia yeye, watoto wakimpanda saa zote ateza nao, wakiwa wafanya swara, wapigana mereka Hassan na Hussein, yeye huwa akimshangilia Hassan, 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 mpaka Fatima akamwambia namna gani ya Rasulullah, wewe wampenda Hassan kuliko Hussein? Akamwambia mimi namsikia Jibrili amshajiisha Hussein, kwa hivyo mimi namshajiisha Hassan kwa sababu Jibrili amshajiisha Hussein. Hii ni kuonesha yale mapenzi alokuwa nayo juu ya watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye mimbar asoma, atoa khutba ya Ijumaa, mara Hussein Hasan aingia, basi Mtume ataata khutba ende akamchukua Hasan amweke ambebe. Akasema inna ibni hadha, huyu mtoto huyu atakuja kusuluhisha baina fiatain, baina ya mapote mawili. Wa fi'lan yakawa vile aliposema Mtume, wa fi'lan ikawa vile aliposema Mtume. Kukapigana vita, Muawiya ataka kutukua utawala kwa nguvu. Sayyidina al-Hasan akaona kwamba kutatokea vifo baina ya Waislamu, akakubali kufanya sulhu na Muawiya ili watu wasiuane kama walivyouana wakati wa Siffin, wakati wa Sayyidina Ali na Muawiya. Ndio Mtume aliposema inna ibni hadha, kijana wangu huyu ataleta sulhu baina fiatain, baina mapote mawili. Yote haya ni mafundisho kwetu sisi kwamba Mtume aliposema kwamba nawaatia vizito viwili, kitabullahi wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum lan tadhillu ba'di abada, mukishikamana. Kwa hivyo ni lazima tuwasome, lazima tuwajue na tujaribu kufuata nyendo zao na kuwapenda. Kuwapenda ni lazima, haiwezekani. Ukipenda mti lazima ulipende na tunda lake. Mtume mwenyewe asema udhakirukumullahu fi ahla baiti, nawakumbusha. Mwenyezi Mungu ametuambia katika aya nyingi. Kwa hivyo maashara alhadhirin, watu hawa ndio wa kutegemewa, haswa wakati wa dhiki, haswa wakati wa dhiki, wakati watu ambapo kwamba wamesongeka kwa mambo, wakati wa hofu. Tegemeo letu sisi ni nyumba ya Mtume na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye Mwenyezi Mungu, yeye Mtume ndio mwenye tamfarij bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihil raghaib. Hakuna tegemeo lingine. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruh. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad masabih al-ghurar. Amma ba'd, ibadallah, ittaqullah ta'ala min sama'i llahi wa fudul al-khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه تكريما وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثنيت به أيها المؤمنون من برية جنسه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والله عنا عن خلفاء الأربعة الكرام حماة الإسلام، منهم الخليفة سيدنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي بن أبي طالب، وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداء الدين، وأختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا إلا غفرته. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إن الله سميع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.